Katika uzalishaji wa kiasi cha kutosha kinachotakiwa sokoni. Kwa mfano, mwaka huu tumefungua masoko mengi sana ya nje ambayo yanahitaji mazao yetu ya kilimo yaweze kufika nje, na ndipo ambapo tunaweza tukaona sasa sekta ikinyenyuka zaidi, kwa sababu kama hatupati mazao ya kupeleka nje na kupata fedha za kigeni, tukiwa tunazalisha kwa ajili ya kula tu na kutosheka, hatutaona huu mchango wa sekta ya kilimo katika nchi yetu. Kwa kusema hayo, tunaweza kuona kwamba kinachotakiwa sasa hivi sasa ni ule uzalishaji uwe wenye tija kubwa zaidi, kwa sababu soko lina viwango vyake, lina viwango vinavyotakiwa, lakini pia kile kiasi kinachotakiwa sokoni. Kwa mfano, kuna ambao wanahitaji uwapelekee tani 10 kila mwezi labda ya zao fulani, inaweza kuwa ni kahawa, inaweza kuwa ni parachichi, inaweza kuwa ni pareto, inaweza kuwa ni pamba. Sasa changamoto tulionao ni ule uendelevu wa kukidhi hicho kiwango kinachohitajika sokoni. Usipokidhi kile kiwango, masoko mengi yanakutoa nje ya wale wadau wao. Kwa hiyo tunaweka nguvu kubwa sana kwenye sekta ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali ambao wamewekeza kwenye sekta ya kilimo kuweza kuwawezesha hasa kukidhi viwango ambavyo vinahitajika sokoni, lakini pia kukidhi kiasi kinachohitajika na masoko hayo. Na nadhani tukiweza kwenda hivyo tutaweza sasa kuwanyanyua hawa wakulima ambao ni asilimia kubwa ya wananchi wetu wao katika sekta hii ya kilimo. Imebeba karibia asilimia 60 ya wananchi, na wengi bado wako katika kujikokota, ingawa wanapata ruzuku bado wanahitaji uwezeshaji zaidi kwenye miundombinu hasa ya umwagiliaji. Ukipata mbolea, ukipata mbegu bora, kama hauna maji unakaanga, hamna utakachokipata. Kwa hiyo tukiendelea kupanua miundombinu ya umwagiliaji, ukiangalia na haya mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukiwa tunategemea tu mvua inakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo tukiweka nguvu sana hapo, naona tukipiga hatua kubwa sana na tukiona nia kubwa ya serikali na nguvu kubwa ambayo inaendelea kuwekeza kwenye sekta yetu ya kilimo. Asante sana.
Asante sana Dr. Yasinta Nzogela. Naomba mpe anayefuatia hapo Masoud Kipanya. Chakubanga angerudi leo katika Tanzania hii. Wengine hamjui Chakubanga hapo, lakini Chakubanga angerudi leo, unafikiri angechora katuni ya namna gani? Na wewe mngekutana vipi kwenye wakati uliopo? Karibu sana.
Kwanza angerudi haraka sana kaburini. Asante. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kulishukuru jukwaa kwa kuandaa forum kama hii, lakini pia nimshukuru sana ndugu Kafulila. Na msifu kwa sababu huwa anatoka sana kuzungumza, na moja kati ya matatizo ambayo tunayapata sisi ni wataalam kutotoka na kuzungumza, na pakiwa ombwe au vacuum tunasema, maanake ni kwamba narratives nazo zinajitengeneza kwa sababu hazitengenezwi. Sasa unaona hapa katika mfano tu alikuwa anazungumzia tofauti ya faida za kiuchumi na faida za kihasibu. Lakini sisi walaji, inapotoka ripoti ya CAG, headlines ni nini? Hasara. Lakini nani ana movement ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda Dodoma ilivyokuwa nyepesi. Na maana hapa katikati watu wanafanya mambo yao sana, lakini nani anatoka? Ripoti ya CAG inataja hasara, inakuwa ni ya kihasibu. Kwa hiyo wataalam hawatoki. Yaani mimi kitu naipigia sana kelele, wataalam hawatoki. Kwa hiyo hata wakati nadhani Ezekiel anazungumza kuhusu, kama nakumbuka vizuri, tunatengeneza hadithi zetu kwa sababu hadithi zinazotakiwa kutolewa hazitoki. Kwa hiyo nadhani jukwaa lifanye zaidi katika kuhakikisha watu wanatoka. Kuna siku moja tulikuwa tuna mazungumzo na Mheshimiwa Kafulila, nikamwambia tatizo la wataalam ni kwamba wao hawana mihula katika nafasi zao za kazi. Leo nina uhakika Kuna mtu pengine yuko ofisini lakini aliingia wakati Mkapa yuko kiongozi. Mihula hii wanasiasa. Kwa hiyo anachokijua au kinachofanyika anaweza asitoke kusema. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wataalam kutoka. Sasa hili linalofuata ni namaliza hapa kwa sababu najua sito napata nafasi nyingine tena. Mheshimiwa, ukichukua Mwananyamala au mfano wa Mwananyamala, nikisema mfano wa Mwananyamala maana yake ni kwamba kila mkoa una Mwananyamala. Yaani kuna eneo la watu ambao ni wa hali ya chini sana. Ukichukua Mwananyamala au mfano wa Mwananyamala, alafu ukazungushia seng'enge, kisha ukawaambia watu wake wote, ukawakunguta, yani ukawaambia kila mtu aniambia na kiasi gani, unaweza kukuta kuna milioni labda 40. Yaani kila mtu aseme benki ana kiasi gani, kwenye simu yake ana kiasi gani, mkononi na kiasi gani. Unaweza kukuta population ya watu wa Mwananyamala yote na milioni 20. Ukienda Masaki au mfano wa Masaki milioni 200. Na sasa ile si swali, lakini natamani kujua tunafanyaje kwenye kutengeneza ile distribution of wealth. Ni mbinu gani zinafanyika, kwa sababu hali ya watu wa Mwananyamala na mfano wa Mwananyamala haiwezi kuboreka kwa sababu namna ya kipato chao. Nini kinafanyika kwenye kutengeneza mazingira ya aidha watu wa Mwananyamala wawe na access ya kutoka kwenda Masaki kuchukua sehemu ya milioni 200 na kuileta Mwananyamala ikazunguka? Kwa sababu bahati mbaya sana watu wa Masaki wale wenye milioni 200, nyumba mbili zile, hata shopping zao hawafanyi hapa. Investment wanazozifanya kwenye real estate wanafanya Dubai, wanafanya kwingineko. Kwa hiyo unakuta ni hela ambayo inapotea. Tunafanyaje kwenye kuhakikisha mfano wa Mwananyamala watu wake wanakuwa na uwezo wa kifedha? Hiyo nadhani unaweza kusaidia. Kingine cha mwisho ni kiasi kwamba hata jambo likifanyika, maana ni sawa na bahari ukatie sukari, huwezi kuona matokeo. Tuna plani gani za kufanya kama pilot, yani ideas ambazo tunazo za kiuchumi kwenye kuwakuza watu kiuchumi, tukasema tunatengeneza pilot mkoa mmoja ama wilaya moja, kwa sababu kwenye pilot uzuri wake hata mkikosea hamjakosea pakubwa, yani mnaweza mkajirekebisha. Kwa hiyo kama tunaweza tukawa na pilot. Lakini cha mwisho au viwili vya mwisho, tunafanyaje kuwa na Tanzania ya wafanyaji, doers? We've been talking, tuna forums, tunaongea sana, tuna makaratasi mengi sana, lakini tunafanyaje kutengeneza Watanzania wafanyaji? Najua inarudi kwenye human capital, watu wa aina gani. Lakini cha mwisho ni yote tutakayozungumza eneo la uadilifu, najua ni mapishi ya kuanzia kwenye familia. Tunafanyaje kwenye kutengeneza watu ambao akipewa vipande vya keki ya vigawe, anavigawa, anabaki na cha kwake, lakini vingine anavigawa, sibaki na vyote yeye. Asante sana.
Alifariki dunia, alipata ajali Sofia Kawawa.
Naitwa Dr. Ezekiel Kamwaga. Inawezekana wanakuona unafanana na dokta. Kimsingi alichokizungumza Bwana Kamwaga ni amefanya uchambuzi wa masuala ya kisiasa, na kwamba kitu kimoja ambacho nimekichukua katika ukubwa ni kwamba populist wanapata nguvu zaidi, lakini kwenye trend huwa ni wave tu. Wakishindwa kudeliver watu watarudi tena kule kule kwenye uhalisia, kwa sababu ni ngumu sana wengi populist wengi hawakuchukua muda mrefu, walichukua muda mfupi sana waka phase out, kwa sababu vitu vingi vinakuwa sio realistic, na ukishaingia tu baada ya muda mfupi unaonyesha kwamba ni vitu ambavyo ulikuwa unavizungumza kwa sababu tu ya kutaka nafasi. Tunavyobadilika, na kwamba kama tunataka kufikia mabadiliko haya makubwa lazima tubadilike kuanzia katika mambo madogo madogo. Discipline kwa mfano ni factor kubwa sana. Kuna mtu hana maarifa makubwa, lakini kwa sababu ya nidhamu yake anakuwa rated so high compare na wewe ambaye maarifa lakini ni mpuuzi. Yaani una maarifa makubwa lakini muda wote umelewa, una mambo yako mengi. Kwa hiyo binadamu, na hivyo alikuja kwenye kile kitu ambacho hivi tunataka kujenga binadamu wa namna gani? Yaani tunataka kujenga binadamu wa namna gani? Ukienda Japani ukaangalia wa Japani, si unaona wako tofauti na baadhi ya watu. Haijatokea kwa bahati mbaya, walijengwa. Wakati wa Mwalimu Moja ya success story kwa wakati wa Mwalimu ni aina ya watu walikuwa wanajengwa.
Vya serikali vilikuwa ni vitu bora kuliko vitu vya private, ingawa tunasema sasa tuna PPPP, which is really nice kwamba private sector na yenyewe ikaweka mkono wake, lakini kama taifa either wa ndani au tukaitekeleza na diplomasia yetu ya uchumi, ambapo katika malengo ya kisera inasema tuwahusishe pia sekta binafsi iweze kusaidia katika swala zima la diplomasia ya uchumi. Je, sisi ambao ndo nasema kina nyinyi sasa au sisi wote kwa pamoja tunaendaje kuiondoa hii gap na wote tukawa sawa, ingawa binadamu wote si sawa, but how are we going to make this thing looks equal?
Sawa, asante.
Thank you.
Asante.